Viongozi mliopo hapa, wafiwa, waombolezaji wote, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Nimesimama hapa kama mbunge nikitoa pole kwa familia pamoja na wananchi wote wa Rombo kwa msiba huu mkubwa ambao umetufika. Msiba huu unatisha. Unatisha kwa sababu hiki sio kifo cha kawaida. Hiki ni kifo cha kikatili, kifo cha risasi, kifo ambacho binti kama huyu ambaye alikuwa ana matarajio na mipango yake ya baadaye kilimfika. Mimi nataka niseme Akwilina hakuhitaji wala mazishi makubwa namna hii, alihitaji elimu. Akwilina hakuwa anahitaji asindikizwe na polisi, alikuwa anahitaji elimu. Akwilina alichokuwa anahitaji kwa maisha yake ni kukomboa familia yake pamoja na kukomboa taifa lake. Na sisi watu wa Rombo, nataka niseme ninawashukuru kwa amani na utulivu ambao mmeonyesha. Kwa sababu tangu Akwilina amefariki, mimi niko na hii familia kuanzia tarehe 16, wazazi wanajua, mpaka leo nakuja asubuhi na shinda nao. Na kulikuwa na tetesi kwamba labda pengine kuna fujo za kisiasa zitatokea. Wananchi wa Rombo nawashukuru sana, asanteni sana. Watu wa Rombo ni watulivu, watu wa Rombo ni watu wenye amani, na watu wa Rombo wamezoea kuhifadhi mambo yao katika mioyo yao. Ninachosema na kuiomba serikali, sasa hivi vitendo na tabia hizi za kikatili zinaenea katika nchi yetu. Hata jana usiku kuna diwani mmoja Kilombero amekatokatwa na mapanga mpaka kufa kwake. Lakini wakati Akwilina anafariki, kuna kijana Daniel John vile vile alinyongwa shingo kule Hanana Sifu. Lakini wananchi wa Mashati mnajua hapa hapa Mashati tuna kijana wetu Beni Rabiu saa 8 amepotea na ijulikani aliko. Kwa hiyo wakati tukiomboleza kifo cha huyu mdogo wake, naiomba serikali, kwa sababu wako hapa wanaofanya ubinadamu, wasogee pale nyumbani kwa Beni Rabiu saa 8, wampe pole yule mama, kwa sababu yule mama mpaka sasa hivi anawaza mtoto wake aliko, anawaza mtoto wake atarudi lini. Na naiomba serikali upelelezi wa kifo cha Akwilina ukamilike, kwa sababu sio swala la kumzika tu kifahari, lakini ni lazima Akwilina na familia yake wapewe fidia inayostahili kutokana na mauti haya. Na mimi nimeshaiahidi familia nitawasiliana na serikali na vyombo vya sheria ili fidia inayostahili kwa mtoto huyu iweze kupatikana. Pamoja na hayo, nataka niseme jambo moja kwa wote ambao wananisikia. Unaweza ukasababisha mauti ya watu duniani, lakini huwezi kuzuia mauti yako, kwa sababu wote tutakufa siku moja. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Nimetumwa pia na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na katibu mkuu ili niweze kuwasilisha rambirambi za shilingi 1,500,000 kwenye hii familia kwa ajili ya msiba huu. Apumzike kwa amani.
Asante. Mara baada ya hapo, naomba tuendelee na salamu za rambirambi.